Nakuita uhudumu katika kutano hili mwenyewe. Kwa jina la Yesu, amina. Ni saa 12 kasoro dakika 2. Na neno la Bwana lazima lisemwe. Halo? Naomba yule mwenye haraka ya kwenda aniombe ruhusa ndiyo aondoke. Idhini darasani, omba ruhusa kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, kwa wingi wa fadhili zake alizotupatia tangu asubuhi.
Amina.
Tunamshangilia maana yeye ni mwaminifu kwetu. Halo?
Yes.
Naomba sasa, hebu tuliza akili yako mahala fulani. Tuliza akili, na wale wanaoondoka ondoka, tafadhali mngeomba ruhusa mapema mkaondoka. Na kwa kuwa hamjaomba ruhusa, mimi nawaomba mketi mtulie. Somo la jioni la leo ni fupi sana. Wale wanaoandika waandike. Natazama tabasamu la watu wa Mungu liko katikati yetu. Somo linasema familia jasiri. Nimesemaje?
Familia jasiri.
Familia jasiri. Mchana tulikuwa na familia ya namna gani?
Iliyogeuzwa.
Iliyogeuzwa. Sasa jioni ya leo ninawaletea familia jasiri, maana moto wetu nitakwenda na familia Kwa hiyo familia, habari ya kuamua kuondoka inahitaji ujasiri.
yangu.
Habari ya kufanya biashara ni ujasiri. Habari ya kuamua kuwa mjasiriamali inahitaji ujasiri. Hata Ukristo nao unahitaji nini jamani?
Ujasiri.
Ujasiri. Kumwamini Yesu mchana mchana mbele za watu na macho mengi, maana kila mmoja ana macho mawili. Sasa watu 200 unasimama mbele yao, 2 mara 200 ni macho mia ngapi?
400.
Sio kazi ndogo kusimama mbele za watu, macho 400 yanakutazama na mengine yaliyojificha. Huo ni ujasiri.
Amina.
Hata tendo la kuja hapa, kuacha familia yako, kuacha vitanda vizuri, kuacha magodoro, ukaja kulala chini kwenye foroja, kwenye mikeka, huo ni ujasiri. Familia jasiri. Familia namna gani?
Jasiri.
Familia jasiri. Na mimi nataka nichukue dakika chache kukueleza familia jasiri na ina ufaida na faida zake. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa ngapi? Soma. Umeshafika mama? Waebrania sura ya 4. Lakini basi soma sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35. Usome.
Neno la Bwana lina
Familia jasiri, familia jasiri. Neno la Bwana linasemaje?
Basi msiutupe ujasiri wenu,
Basi wanafamilia, msiutupe ujasiri wenu,
kwa maana una thawabu kuu.
Maana ujasiri una thawabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Msiutupe waumini wenzangu, viongozi, waimbaji, msiutupe ujasiri wenu, maana ujasiri una thawabu. Familia jasiri. Ujasiri una malipo na malipo yake ni chanya. Hiyo ndiyo thawabu ambayo yeye Mwenyezi Mungu jioni ya leo mwanamke na mwanaume anamwambia usiutupe ujasiri wako, maana ujasiri una nini wewe? Una thawabu. Na ndipo walioelezwa wakaamua kuwa majasiri, wakasimama, wakatembea, wakaimba, ingawa walinung'unikiwa, wakati mwingine walilaumiwa, lakini maadamu wameelezwa na kukubali kutoutupa ujasiri, walisonga mbele.
Amina.
Haha, familia yako je? Wewe baba, wewe mama, familia yako ina ujasiri wa kufanya kazi ya Bwana? Je, familia yako maana imechekwa, walipoondoka kuja kwenye makambi walichekwa.
Ninyi waimbaji wa kazi kazini, mnaweza kuwa mashahidi, maana ninyi mmefanya kazi siku nyingi. Kuna wakati mlitoka kwenda kwenye mahubiri wakati wa kilimo. Halo? Ni kweli. Wakati mnatoka kwenda kwenye mahubiri ya wiki mbili na watu wanalima viazi, wengine wanalima pamba, waliwacheka. Lakini hamkutazama kuchekwa kwenu, mlisonga mbele na ujasiri. Sikiliza habari mbaya, ni hivi mlivyoondoka, Mungu alisimamisha mawingu ya mvua, haikunyesha. Naam, ndio baada ya hapo mlivyorudi, siku mmekanyaga mkaja na mvua Mwandoya, na ndiyo mlipoanza kulima wote waliobaki nyumbani. Maana hata waimbaji wenzenu wengine walikataa kwenda, tukometobuluba. Hivi mnanielewa vizuri? Na kwa bahati nzuri, kwa sababu mmeamua na kwa ujasiri kwenda wakati wa mvua kwenye mahubiri kumtumikia Bwana, akawalipa na malipo ni haya. Baada ya kutoka kule kwenye mahubiri, watu wamebatizwa, ninyi wenyewe mlipokuja mulilima na mupona.
Amina.
Ujasiri una faida, ujasiri una thawabu. Familia jasiri, usiogope kumtumikia Bwana hata kama watakucheka, hata kama wakubeze. Usiogope kuitwa Mwadventista, usiogope kuacha kwenda, usiogope kwenda kwenye makambi. Watakucheka ndio, watakubeza sawa, lakini songa wapi?
Mbele.
Familia jasiri, familia jasiri. Soma Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Hawa walioambiwa msiutupe ujasiri wenu, waimbaji, waliamua kufanya nini na walikwenda kwa namna gani? Ujasiri je, waliuvaa hawa waliochekwa, hawa waliodharauliwa, waliodhihakiwa, walifanyaje? Fungu la 16 Waebrania sura ya 4 anasema mama, naomba usome kwa utulivu.
Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Basi na tukikaribie, maana waliambiwa tangu mwanzo msiutupe ujasiri, nao wakakubali. Ile familia wakapangana, baba akawaambia watoto, akamwambia mama, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa namna gani? Waimbaji wakakubali.
ujasiri,
Bwana asifiwe. Familia jasiri ikakubali, wakatiana moyo. Baba akawaambia mama na watoto wake, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Soma.
ili tupewe rehema
Aha, jamani, ili tupewe nini? Ili tupewe nini? Hizo ndizo thawabu. Soma.
na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji.
Na kupata neema, neema ya kusaidia wakati wa mahitaji yetu. Na kwa sababu hiyo, ili tupate mahitaji, ili tupate msaada, mpaka uwe jasiri kukisogelea kiti cha neema cha Bwana.
Amina.
Ngoja nikupatie familia moja ambayo pia na yenyewe ilikusudia. Hivi waliambiwa kina nani kwanza? Hebu sikiliza, alikuwa baba na mama na kijana. Wewe umesema nitakwenda na familia, nitakwenda na familia Tuliambiwa watoto watakuwepo, vijana wapo, na wazee wapo, na wana wa kike wapo, mabinti hao wapo.
Yangu. Yangu.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 usome. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 usome. Je, walikuwa ni mama tu na baba na kijana wao mkubwa? Sikiliza msomaji wangu, twende pamoja.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 inasema,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18.
watoto, ni wakati wa mwisho,
Watoto, sikiliza, watoto, baba amewakalisha watoto wake, anawaeleza wanangu, ni wakati wa nini?
wa mwisho.
Ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo
Na kama vile mlivyosikia kwamba
Na kama vile mlivyosikia kwamba nyakati hizi za mwisho yuko mpinga Kristo.
mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Hata sasa wapinga Kristo wapo, na wengine wamo kanisani, na wengine huenda ni viongozi, na wengine huenda ni waimbaji, wako ndani na wanapinga makambi, wanapinga sadaka ya kambi ya kushukuru, wanapinga. Yeyote asiyekubaliana na utaratibu wa kanisa, huyo ni mpinga nani? Naeleweka? Yeyote asiyekubaliana na taratibu za kanisa, hata kama ana hela, ana elimu, ni kiongozi, anapingana na utaratibu wa kanisa, huyo ni mpinga Kristo. Na mimi natamani nikwambie ya kwamba usiwe miongoni mwa hao, nisiwe miongoni mwa hao. Iwe familia jasiri inayokikaribia kiti cha neema cha Bwana kwa ujasiri. Soma mama, endelea kusoma.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo ya wapinga Kristo, wanaopinga taratibu za kanisa, wanaokwenda kinyume na maelekezo, wanaopinga, wanaokwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, wanatuelekeza ya kwamba ni wakati wa mwisho. Tulieni wanangu, niwaambie fungu la 19 walisoma.
Bado walitoka kwetu,
Soma. Walitoka kwa jamani, sikilizeni, ni wahumuhumu, lakini hawakuwa wa kwetu.
lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu
Hawa wapinga Kristo, tulia kidogo. Hawa wapinga Kristo hawa wamo humu humu ndani, walikuwa wa kwetu, ni wa kwetu, ni waimbaji, hawakubaliani na taratibu za Bwana kupitia kanisa lake, ni wa kwetu, lakini kwa sababu hiyo hawakuwa wa kwetu. Maana wangekuwa wa kwetu
wangalikaa pamoja nasi.
wangelikaa pamoja nasi, wangelikuja kwenye kambi, lakini
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
aha, walitoka wakawa wapinzani wa kanisa la Bwana, wakaanza kupinga taratibu za kanisa, maana ili ijulikane ya kwamba hao sio wa kwetu. Familia jasiri isiyoogopa hatari, isiyoogopa kuchekwa, isiyoogopa kudharauliwa, kubezwa, wameamua kumfuata Yesu. Pendekezo, wewe na familia yako umeamuaje? Na mimi nakupendekezea, na mimi pamoja, ya kwamba jioni ya leo ni wakati wa kuamua kumwendea Yesu kwa ujasiri. Hebu nikupatie kwa ufupi dakika chache zilizobaki, maana na ratiba zangu. Watu waende wakale, warudi kwenye program. Sikiliza, waraka wa pili Nyakati, Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 20. Nikupatie tu mtu mmoja mwenye mamlaka, mwenye elimu, tajiri. Tajiri. Soma fungu la 12 sura ya 20, Mambo ya Nyakati wa pili.
Sura ya 20 mstari wa 12 anasema, Ee Mungu wetu,
Wakaomba watu wa Yuda, Mungu wetu, je, hutawahukumu hawa?
je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa
wanaotujia juu yetu.
wanaotujia. Tulia kidogo hapo. Walikuwa wamepata taarifa za kuvamiwa na wapinzani wao. Wakati ule mfalme Yehoshafati akawaelekeza wana wa Yuda wote kusimama mbele za Bwana, na ndipo walipokwenda mbele za Bwana wote wakamwambia Bwana, hutawahukumu hawa? Sikiliza, ujasiri una thawabu. Halo, soma fungu la 13.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana.
Semeni amina wote.
Amina.
Yuda wote, familia nzima, maana wamesema nitakwenda na familia.
Zangu.
Wakasimama mbele za Bwana. Yuda wote, familia yote ya Yuda, utawala wote wa Yuda wakasimama mbele za Bwana. Akina nani?
Pamoja na wadogo wao
Pamoja na wadogo zao, hakuachwa mtu. Na nani mwingine?
na wake zao.
Na wake zao. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani ni wanaume wanaotajwa. Ndio maana nilisema mchana ya kwamba mwanaume anatajwa sana kwanza, maana ndiye aliyeumbwa kwanza, na sababu ya pili ndiye aliyekabidhiwa maelekezo na Mungu. Kwa hiyo Yuda wakasimama na wadogo zao, wakasimama na wake zao, na nani mwingine?
Na watoto wao.
Semeni amina.
Amina.
Na watoto wangapi?
Wao.
Wote watoto wao nao wakaja nao wakasimama mbele za Bwana. Hiyo ni familia nzima iliyokuwa imeamua kuwa jasiri kwenda kwa Bwana. Narudia kusema ujasiri una thawabu na malipo ya ujasiri ni chanya. Fungu la 16 soma.
16 anasema, kesho shukeni juu yao.
Ehe. Ehe. Tulieni malipo hayo. Mama, endelea kusoma.
Kesho shukeni juu yao.
Wanaambiwa na mtu mmoja aliyeshukiwa na Roho Mtakatifu katika kutano hilo. Anaweza akatokea hapa mtu mmoja muumini akashukiwa na Roho Mtakatifu akaliambia kutano, shukeni kesho. Ehe.
Tazameni, wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
Tazameni. Sawa sawa. Ehe.
17.
17.
Hamuhitaji kupigana vita.
Hamuhitaji kupigana vita. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Wakaambiwa waliokubali kwenda kwa Bwana, familia jasiri, wakaambiwa tulieni, hamuhitaji kupigana vita. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Malipo, thawabu, ujasiri una thawabu. Wakaambiwa hamuhitaji kupigana vita. Sasa kama kupigana vita hatuhitaji, tufanyaje?
Jipangeni, simameni,
Kazi yenu, jipangeni, simameni,
mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
mkauone mkono wa Bwana ulivyo pamoja.
Nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu.
Ehe. Ei Yuda yote na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao.
Sasa sikiliza, ngoja kazi hapo, alafu nikuelekeze tukaponi kadogo. Msihangaike, msipigane vita. Nyinyi kazi yenu ni kusimama na kujipanga. Mtauona mkono wa nani? Wa Bwana utakavyokuwa juu yenu. Na nawaambia ya kwamba msipigane, anasema kwa sababu vita sio yenu. Fungu la 14.
14 anasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yehieli mwana wa Matania Mlawi mwana wa Asafu akajiriwa na Roho wa Bwana
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Soma. Sawa. Eh. Sawa. Akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kutano.
katikati ya kusanyiko. 15 Akasema, sikieni, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu,
Akaendelea. Akasemaje? Sikieni Yuda wote, sikieni wanakambi wote, sikieni. Ehe.
na wewe mfalme Yehoshafati,
Sikia na wewe mfalme Yehoshafati uliyetuita hapa. Soma.
Bwana awaambia hivi,
Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita sio vyenu, bali ni ya Mungu.
msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Atakayekubali kwenda kwa Bwana kwa ujasiri, hata kama atapata changamoto, wewe mwambie Yesu, hakuna haja ya kuogopa, maana yeye atapigana kwa niaba yako. Iko familia moja jioni ya leo, sitaki kukuchelewesha sana. Iko familia moja inatamani ujasiri, inatamani ujasiri. Baba mmoja anatamani ujasiri, yeye na familia yake. Ikiwa yuko mwanaume mmoja mwenye familia anatamani yeye na kaya yake wawe wajasiri kuiendea nyumba ya Bwana, wawe wajasiri kufanya kazi ya Bwana bila uoga, hata kama wachekwe bahabe pile, maana tena kanisa. Sikiliza, tulia kwa Bwana, simama, jipange, mwambie Mungu, yeye atakupigania.
Tangazo, Mungu hajawahi kushindwa. Na aliyesema ni yeye. Bwana asema hivi, msiogope. Na ninyi mnaokuja kwenye makambi, hata kama wanawabeza na wengine wa humu humu wamekataa neno la Bwana, msiogope. Baba mwenye familia, natamani huyo baba mwenye familia anayetamani ujasiri katika familia yake, kuanzia yeye mwenyewe na kuwaswaga watoto na mke wake. Huyo baba ningetamani, ikiwa yupo anatamani nyumba yake isimame kwa ujasiri kwa Bwana, bila kujali changamoto, bila kujali matatizo, huyo mtu si asimame. Mwanaume mwenye familia ni hiari. Kama unatamani familia yako iwe na ujasiri, ni hiari, ni hiari. Hebu tuimbe wimbo namba 199, 89. Aho Daudi akabiza ndo, udima ngholo ja ng'wa ise Yese. Ujasiri, hakuogopa simba. Na wale wanaofahamu wimbo waje tuungane pamoja nao. Aho Daudi akabiza ndo. Haya, kama unaofahamu njoo tuungane kwa pamoja. Na mimi nataka kuimbe. Tunaimba kwa lugha ya kikwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wa kwaya ya Kaskazini, kama kuna mtu anaufahamu. Waimbaji wa kwaya ya Kisimani, kama kuna mtu anaufahamu. Waimbaji wa kwaya ya vijana Mwandoya, kama kuna mtu anaufahamu, aje. Waimbaji wa Nyanza, kama kuna mtu anaufahamu, aje. Tuungane kwa pamoja. Aho Daudi akabiza ndo. Ujasiri unalipa. Halo? Yaani ujasiri ulimfanya Daudi kumshinda Goliati. Chorus. 189. Tuimbe.
Udima ngholo ja ng'wa ise Yese, wale wishigwa mu shitwa shose, unkuja ise na kung'wigwa we, walale nyanda ng'wishigwa no, ng'wishigwa no.
Yose pye.
Yose pye, geko biza wakoligwa, ilaka lya Seba. Lushiku lumo ukoyiwa no.
Ujasiri.
Shimba yogema kusola ng'holo.
Ehe.
We uimala wala togoha. Eke onsanya Mulungu leo. Walale nyanda ng'wishigwa no, ng'wishigwa no, myose pye, geko biza wakoligwa, ilaka lya Seba. Nangi Samweli utung'wa kubo, gukoba umo abize ntemi, bana ba ng'wawe bule ng'wa bose, aliyo Daudi usolwa nang'hwe, walale nyanda ng'wishigwa no, ng'wishigwa no, myose pye, geko biza wakoligwa, ilaka lya Seba. Aho ukoya undaji ntale, Akababyeda Baisilaeli.
Akababyeda. Ubuka Daudi na tuwe twakwe.
Ubuka Daudi na tuwe twakwe.
Umponda bushu na umtandwe.
Umponda bushu na
Goliati na butale bokwe.
Agagwa
Tuma hena. Bwana asifiwe.
Amina.
Akagwapu unasema akagwapu. Akagwapu undajintale.
Undajitale.
Mnanielewa vizuri? Akagwapu undajintale.
Bupelano banishipye aliba Israeli bose munumba Mulungu.
Akagwapu.
Akagwapu undajitale bupelano banishipye aliba Israeli bose munumba Mulungu.
Wale wanaume waliojitoa kwamba familia yangu natamani iwe familia yenye ujasiri, naomba wasonge mbele. Wanaotamani sio lazima. Wanaosema Bwana atusaidie familia yangu iwe yenye ujasiri. Mama aliye na mji anasema familia yangu anisaidie Mwenyezi Mungu iwe na ujasiri. Simama uje mbele na usiogope, maana ujasiri ni hali ya kutoogopa. Ni jambo ambalo Daudi lilimfanya aonekane mshindi, na Wafilisti wote wakakimbia, Waisraeli wakamshangilia nani? Lakini aliyefanya wamshangilie ni kijana mdogo jasiri. Kijana mdogo jasiri. Ujasiri hauna utu uzima, ujasiri hauna elimu, ujasiri hauna usomi, ujasiri hauna hela. Ujasiri, ujasiri. Vijana wapo wanaosema katika ujana wangu Bwana nisaidie niwe jasiri. Songa mbele pia, songa mbele pia, songa mbele pia. Yaani usiogope, hata kama wakucheke, wakumeze, wakudharau. Daudi alikuwa kijana, ukisoma historia yake vizuri, mtoto mdogo, tena mchunga kondoo, akawapa ushindi wa Israeli. Sababu ujasiri, ujasiri. Pastor Faustin Magashi, nikuite tafadhali uje uombe kwa ajili ya kutano hili. Na mwanaume mmoja anaomba kimoyo moyo, na mwanamke mmoja anaomba kimoyo moyo, yeye Mungu atamsikia na atamlipa malipo yaliyochanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa ushindi. Maana kutoka mahali ulipokuwa umekaa kuja mahali hapa ni ushindi tayari. Songa mbele na ujasiri wa namna hiyo.
Amen.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo tunalisifu na kulitukuza jina lako takatifu lenye mamlaka na uweza na nguvu zote ambazo ziko katika mikono yako. Mungu wetu ambaye umeendelea kututegemeza tangu tulivyoanza kambi hili mpaka mahali hapa, tangu ulivyotuumba, na tunaendelea kuishi kwa uweza na mamlaka yako na uweza wako ndani ya maisha yetu. Baba, jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Jioni ya leo tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambazo tumeziungama. Asante kwa ajili ya toba ambazo zimekuja madhabahuni pako, na wewe Mungu wetu umerehemu, jina lako lihimidiwe sana.
Amina.
Na kwa namna ya pekee sana watoto wa kiume na wa kike, wazee, vijana na watoto wadogo, akina baba na akina mama, tumekuja mbele zako tukiomba kwamba kwa namna ya pekee Roho Mtakatifu anayeweka nguvu ya ushindi katika maisha yetu azidi kutupatia ujasiri wa kushinda dhambi.
Amina.
Tembea pamoja nasi na ukatushindie Mungu wetu. Ziko changamoto katika familia, ziko changamoto katika maisha ya ujana, ziko changamoto katika miradi mbalimbali, ziko changamoto katika utumishi. Wewe mwenye uwezo, tembea na sisi tupate kushinda kwa jina lako.
Amina.
Ukatubariki tuingie hapo na kutoka, na kila tutendalo katika imani yetu, na hata wale ambao wanapitia changamoto katika ajenda ya imani, wanapitia changamoto katika kukubali jina lako, wapatie ujasiri washinde kwa jina lako Kristo.
Amina.
Na kwa namna ya pekee, yuko baba, yuko mama, yuko kijana, yuko kijana wa kike na wa kiume, Wako watoto ambao walipodhamiria kuja kwenye kambi hili wamekuja kwa ujasiri, hata wanaporudi upate kuwa pamoja nao ukiwashindia muumbaji wetu. Tembea na kila mmoja ukatubariki. Jioni ya leo asante kwa neno hili ambalo mtumishi wako amelinena kwa ajili yetu. Roho huyo ambaye Daudi kijana mdogo alipata uwezo, huyo huyo atembee pamoja nasi katika uwezo utokao kwako. Na ukatubariki katika mianzo hata miisho ya kambi hili. Lakini hata marafiki zetu waliotutembelea kupata ujasiri kuja katika mikutano hii, si wa imani hii, endelea kuwapatia ujasiri wa kuelewa ukweli wako pia.
Amen.
Funua neno lako katika mioyo yao, watembee katika nuru yako Baba. Ukabariki jamii inayotuzunguka kila tunapokuwa tukiendelea kuishi mahali hapa, amani yako ikazidi kutawala. Neema yako na iwe nasi, maana tunaomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mwabeja bantu ba Mulungu. Tikashe kilolo tupandike maelekezo. Mungu atubariki sana. Viongozi wetu, kama mna maelekezo mtupatie ili.